Ni mbali na Afrika, mbali na Amerika, juu ya udongo wa Asia, huko nchini Qatar, jitu moja la miraba minne kutoka Afrika Magharibi, Vincent Aboubakar aliinua kalamu ya waandishi na kuzijaza kurasa zao. Ni kipi kikubwa kiliandikwa na kuwavutia wasomaji? Habari ya kila mwandishi ilihusu fainali za Kombe la Dunia mwaka 2022 zilizofanyika nchini Qatar. Basi kwenye usiku mmoja wa nyakati za kawaida ndani ya uwanja wa Lusail liliandaliwa tukio lililotumia zaidi ya dakika 80. Usiku wa Disemba 2, usiku wa saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Cameroon walicheza kwa mapigo ya mwamuzi Ismail Elfath. Kitambaa cha unahodha kimepachikwa kwenye mkono wa Vincent Aboubakar, the Magic Man. Kwenye mchezo wa kundi G la michuano hiyo, Cameroon walisaliti shuka na magodoro usiku ule. Huu ndio usiku uliowapa heshima Kameruni na Afrika. Krosi safi ya Jerome Bekele inatua kwenye kichwa cha Captain Vincent na kutikisa nyavu za Brazil. Tukio hili la kigaidi halikuwa mafichoni, ni mbele ya watazamaji 85,986, big day in African football record. Baada ya kadi ya njano dakika 81, Vincent alilimwa kadi nyekundu kwenye dakika ya 93 baada ya bao la kigaidi na kuvua jezi yake. Mwamuzi alimuonesha kadi ya pili ya njano kisha kadi nyekundu. Mwanaume alipiga makofi na kutabasamu kisha akaziacha nyasi za Lusail Stadium. Brazil ilichapika bao 1-0 na Cameroon kuwa taifa la kwanza kutoka Afrika kuifunga Brazil kwenye mashindano ya Kombe la Dunia. Vincent Aboubakar alieleza vizuri sababu za kukabidhiwa kitambaa cha unahodha. Dunia ikawataja Cameroon na Cameroon wakaitaja Afrika. Na kumbuka usiku ule Neymar Jr aliketi jukwani na kuitazama timu yake ikiloa kwa machozi. Vincent Aboubakar, shujaa wa usiku ule wa furaha kwa Cameroon. Halikuwa jukumu la Vincent Aboubakar kuwafuta machozi Brazil.